Serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imeendelea kujenga vituo vya afya pamoja na zahanati nchini, lengo likiwa ni kuleta huduma karibu kwa wananchi, hasa wakazi wa mkoa wa Geita na wilaya zake, ambapo imeelezwa katika kituo cha afya cha Katoro kwa siku kimekuwa kikipokea wanawake wajawazito kati ya 35 mpaka 40 ambao wamekuwa wakija kujifungulia kituoni hapo. Hayo yameelezwa na kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Charles Mbogoma katika ziara iliyowakutanisha wahariri wa vyombo vya habari baada ya kutembelea kituo hicho na kujionea hali halisi ya kina mama, ambapo Dr. Mbogoma amesema kwa mwezi wamekuwa wakipokea kina mama wajawazito wanaotaka kujifungua kati ya 800 mpaka 1000.
Kwa kweli ndio leo nimefika hapa Katoro na nimejifungulia hapa Katoro. Mtoto huyu ndio wa kwanza, wengine wapo huko Kigoma. Kwa kweli namshukuru Mungu, changamoto hapa amenihudumia vizuri, nimejifungua salama mpaka nimepata kiumbe hichi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, najisikia vizuri.
Nimekuja kwenye muda wa saa 11, nimejifungua kwenye muda wa saa 4.
Tuambie huduma uliyopata hapa mpaka kujifungua ikoje na unawaambia nini wamama wengine?
Kwa kweli huduma tuliyoipata hapa ni huduma nzuri, sina cha kueleza, bali tuwe tunasogea tu kwenye huduma. Unapokuwa mama mjamzito unajisikia kama kujifungua, unajifungua hospitalini kwenye kituo cha afya.
Kwa takwimu za kituo chetu, kwa siku tuna takriban kina mama wajawazito wanaokuja kujifungua hapa kuanzia 35 hadi 40 kwa siku. Kwa hiyo ukizidisha pale nadhani unaweza ukapata takwimu ya wiki, lakini kwa mwezi tuna kina mama 800 mpaka 900 na 1000. Mfano mwezi wa 7 tumekuwa na kina mama waliojifungulia kituoni 950. Kwa hiyo mnaona jinsi kituo chetu kinavyozalisha kina mama wengi. Uwezo wetu upo kwa kiasi chake, tunawahudumia na kila mama anapata huduma anayostahili. Watu wanaokuja kupata huduma kwenye kituo chetu wanatoka maeneo mbalimbali, ikiwemo hata wilaya jirani ya Bukombe, Chato, hata na ya Geita pia. Maana kulingana na ubora wa huduma tunazotoa, maana anaweza akaja kutoka Bukombe ukamuuliza mbona kule kuna hospitali, akasema mimi nimependa kuja kupata huduma huku kwa sababu ya huduma bora mnazotoa. Changamoto zipo nyingi, pengine changamoto unaweza ukakuta labda upungufu wa watumishi hasa hasa kwenye wodi ya wazazi. Pale ndio kunakuwa na mzigo mzito. Tunao wauguzi 11 kwenye wodi ya wazazi. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kubanana vile vile, japo takwimu kiuhalisia angalau ilitakiwa kila shift waingie wauguzi watatu, lakini sasa kulingana na jinsi tulivyo nao wanaingia wawili kwa kila shift. Kwa hiyo hiyo ndo inaweza ikawa changamoto kubwa. Uwezo wa kituo kama kituo, kwa sababu kituo chetu ni kituo cha afya, lakini kwa service tunayotoa huduma, ina maana tunatoa kwa ngazi ya hospitali, kwa sababu kuna hata hospitali zingine za wilaya tunazizidi kiuwezo jinsi ya kuzalisha na tunavyopata wagonjwa, ila kulingana na ngazi yetu sasa ya kitaifa ni kwamba sisi bado ni kituo cha afya, japo ni kituo cha afya kilichoboreshwa, maana tunafanya na upasuaji pia kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wanaoweza kushindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, basi tunaweza kuwahudumia kwa njia ya upasuaji. Wananchi kuhusiana na uzazi wa mpango, taarifa au elimu kiasi wanayo, maana huwa tunaweza kutoa taarifa juu au elimu juu ya uzazi wa mpango. Huwa tunafanya kama outreach kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kule, lakini pia tunatumia hata wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tunafanya nao kazi bega kwa bega, wanaoweza kuja na wanaweza kutoa elimu ya msingi kuhusiana na uzazi salama, uzazi wa mpango kwenye jamii zetu. Kidogo kwa kweli elimu wanayo. Kesi kubwa kwa kina mama wanaokuja kujifungua, changamoto kubwa labda sana sana unakuta kina mama kuchelewa kufika kituo cha kujifungulia. Sasa hii nafikiri inaendana tu na pengine unaweza ukakuta ni umbali, lakini wakati mwingine tuweze kusema ni kama beliefs za mtu. Mwingine anaona kuja kujifungulia hospitali labda atachelewa sana au atapata shida gani, lakini tunajitahidi kuwahamasisha ili waweze kuja kujifungulia kituoni.